Serikali mkoani Geita imetoa onyo kali kwa mashirika ya bima ya kitapeli yanayopita kinyemela kwa wakulima na kuwachukulia hela kwa ajili ya maunganisho kwenye huduma za mifuko ya afya ya jamii na kutokomea pasipojulikana, badala yake wafuate sheria, kwani hatua kali zimewekwa dhidi yao. Hayo yamesemwa na Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Geita Saidi Nkumba mara baada ya kukabidhi kadi za Shirika la Taifa la Bima ya Afya NHIF wilayani Bukombe kwa wanaushirika 73 na kuwatoa hofu wananchi baada ya kutapeliwa kwa miaka 4.
Kwenye masuala kama haya yanayogusa huduma kama hii ya afya, natoa onyo kabisa kwamba kama kulikuwa na watu wa namna hii, wana dhana za namna hii, wanataka kuwatapeli wananchi, basi katika kipindi hiki sisi hatutakuwa tayari kuona jambo hili linafanyika kwa wananchi wetu. Lakini niendelee kuwaomba wananchi wanapopata taarifa za watu wowote ambao wanaona hawajapitia kwenye maeneo ya serikali, kwa maana ya ofisi zote za serikali, hawana taarifa, basi watupe taarifa ili na sisi tuweze kuchukua hatua kwa haraka zaidi.
Kwa upande wake, meneja wa shirika hilo mkoa wa Geita Kenneth Lunyambu anataja makundi mengine yaliyoguswa na shirika hilo.
Kujiunga. Tuna kundi kwa ajili ya wajasiriamali walio katika vyama mbalimbali vya shughuli za kiuchumi, wawe ni madereva wa bodaboda, wawe ni madereva wa bajaji, wawe ni madereva wa ujumla, wawe ni mamantilie, wawe ni babalishe, wawe ni wachimbaji wadogo wa madini, au wote tuna mpango maalum kwa ajili yao, lakini wanajiunga kupitia kwenye vyama vyao vya shughuli za kiuchumi.
Baadhi ya wananchi wanaelezea jinsi walivyotapeliwa na mashirika yasiyotambulika, huku wakielezea adha waliokuwa wanapitia.
Lakini tumechangia muda wa miaka 4 na mpaka leo hatukupata kadi, na hii ilichangia sana. Mpaka sasa wakulima wengine hawajachangia kwa sababu ya madai kwamba tunachangia mashirika haya yanaenda jumla, alafu tusiwaone tena. Kwa hiyo tunashukuru kwa hawa wamekuja muda mfupi na hili limekamilika, tumeliona zoezi limefanyika kwa vitendo, tumeshuhudia kadi za wakulima zimekabidhiwa mbele ya macho yetu. Kwa hiyo tunashukuru kwa hili.
Nilikuwa nakopa, naenda kwa wajirani, nachukua hela, naenda hospitalini, naingia kwenye madeni.
Kutoka hapa wilayani Bukombe mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.